Ya soma hiyo. Rudia soma hiyo.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Asante sana. Basi naomba mgeukie huku. Tutasoma neno la Mungu kwa ufupi katika kitabu kile cha Wimbo Ulio Bora.
Utaenda kwenye YouTube utaikuta.
Tutasoma Wimbo Ulio Bora ile sura ya 8 kuanzia mstari wa 6.
Hata yeye mke apata kitu chema.
Biblia inasema hivi, kuanzia mstari wa 6: nitie kama muhuri moyoni mwako, kama muhuri juu ya mkono wako, kwa maana upendo una nguvu kama mauti, na wivu ni mkali kuliko.
Mauti. Acha kuziba hapo.
Asante.
Iye.
Nitie kama muhuri moyoni mwako, kama muhuri juu ya mkono wako, kwa maana upendo una nguvu kama mauti, na wivu ni mkali kama sharia. Mwako wake ni mwako wa moto, na miali yake ni miali ya Yahu.
Kumbe nilikuwa nimepatia.
Maji mengi hayawezi kuuzimisha upendo, wala mito haiwezi kuuzimisha.
Utaikuta YouTube.
Kama mtu
Mtumishi wa Mungu. Bado wewe zamu yako.
angetoa badala ya upendo mali yake yote ya nyumbani mwake, angezarauliwa kabisa.
Tukimaliza wewe.
Kwetu sisi tuna umbu mdogo, wala hana maziwa. Tumfanyie nini? Tumfanyieje umbu letu siku atakapoposwa? Kama angekuwa ni ukuta, tumjengee buruji na fedha, na kama angekuwa ni mlango, tumuhifadhi kwa mbao za mielezi.
Hakika. Amen. Yende.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina.
Wawili hapa leo wanasimama mbele ya kanisa na mbele ya madhabahu ya Mungu, wanataka kuliambia kanisa kwamba wanakusudia kufunga ndoa tarehe fulani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina.
Lakini neno la Mungu linasema hivi, Innocent na Mary safi. Innocent na Mary, neno la Mungu linasema hivi, nitie kama muhuri moyoni mwako au katika mkono wako. Mmesimama mbele ya watu hawa, maana yake upendo wenu uwe unatoka moyoni. Usije ukawa ni upendo tu ambao mnasema mbele yetu, lakini ndani ya moyo hamna.
Amen.
Muhuri wa upendo wenu uwemo ndani.
Amina, amina.
Na ndiyo maana ameendelea amesema hivi, mtu angelitoa fedha zake zote, angetoa majumba, angetoa magari kwa ajili ya upendo, angezaraulika kabisa. Maana upendo haununuliki.
Hakika.
Upendo ni kitu ambacho kinatoka ndani ya moyo wa mtu Bila kuangalia na fedha, bila kuangalia na nyumba, bila kuangalia ni mzuri, bila kuangalia ni mnene, lakini ili mradi amempenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mary mwanangu, ni uamuzi mzuri.
Amina.
Vincent Innocent mwanangu, ni uamuzi mzuri.
Sahihi kabisa. Wakati ndo
Sisi kanisa hapa aliuliza akasema hivi, ikiwa Umbuleto ameposwa, sisi tumfanyieje? Tumbomoe au tumjenge?
kumjenga.
Haleluya!
Amen.
Maneno yetu tangu sasa yawe ni ya kuwatia moyo, kuwaombea.
Amen.
Sio tena mwingine anazunguka, anatoka hapa anaenda kwa Mary, anaanza kujieleza maneno mengi hayana maana tena. Sasa hivi mjenge Mary kwa jambo aliloliamua, mjenge Innocent kwa jambo aliloliamua.
Amina.
Sisi sasa hivi ni kuwatia moyo na kuwaombea, ndiyo kazi yetu ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Mungu akautimize mpango huu, kwa sababu Mungu amekusudia kufanya hivyo, na tuendelee kuwaombea na kuwatia moyo.
Amina.
Amen. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya Innocent Juma Jongo na Mary Edison Mlay ambao Mungu leo wanatangaza uchumba wao, wanatarajia kufunga ndoa takatifu ambayo ni ndoa ina heshima kwa watu wote. Na wewe ndio uliamua na ndiye uliyeanzilisha jambo lile. Na waombea sasa vijana hawa wanapoenda kutangaza uchumba huu, ukagonge mihuri ndani ya mioyo yao, kila mmoja akampende mwenzake, akamtie moyo mwenzake, asiweko hata mmoja atakayekata tamaa njiani wala kuvunjika moyo, na wabaya wote watakaoinuka wakashindwe kwa jina la Yesu. Bwana, nyosha mkono wako juu yao, uwabariki kwa jina la Yesu. Amen.
Amen. Oh, Bwana juu yao.
Basi wakati huu Innocent atatoa pete yake ili tuweze kuiombea, waweze kuvalishana pete ya uchumba.
Asante.
Haleluya. Ninayo pete mahali hapa, lakini ina kigingi, inang'aa. Asante sana, inang'aa, lakini ina kidude pale, ni kama mlima. Maana yake ni nini? Atakayeiona pete hii katika mkono wa Mary, atakayekuwa na mawazo mabaya juu ya pete hii, akajikwae juu ya mlima akaanguke kule. Haleluya! Asante sana. Tuombe Mungu. Baba Mtakatifu, ninaibariki pete hii ambayo Innocent anaenda kumvalisha Mary na kutangaza rasmi ya kwamba ni wachumba wanaotarajia kufunga ndoa yao. Baba, ninaomba pete hii itakapovalishwa katika kidole cha Mary, atakapokuwa anaiona akumbuke ahadi na mapatano yao yaliyoanza kwa asili na hatimaye wameyaleta mbele ya kanisa. Nasi kanisa tutawaombea na kuwatia moyo ili wafanikishe mambo waliokusudia sawa sawa na mpango wako. Ibariki pete hii, wabariki vijana hawa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Naomba mgeukiane.
Wake. Amen.
Nimekosa kosa jamani.
Simama.
Machelewa.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, vijana hawa wamevalishana pete ya uchumba. Naomba Mungu walinde mawazo yao na fikira zao kama vile Bwana walivyokusudia, na familia zao zimekubali na zimebariki, na kanisa nalo limekubali na limebariki. Ninaomba Bwana uwasaidie sasa wakamilishe mipango yao vizuri, baraka yako ionekane katika nyumba yao.
Unamwagia sabuni katikati ili korona afe.
Ninaomba sasa wanapoanza uchumba wao uwe ni uchumba rasmi wenye baraka tele.
Anasema corona mwachika na mwambieni sabuni katikati ile hapo corona. Lete sabuni.
Wainulie watu watakaowasaidia kwa karibu ili kutimiza ndoto yao na mipango yao katika jina la Yesu Kristo.
Una korona kwa jina la Yesu.
Amen.
Amina.
Haleluya. Basi kanisa, familia zote mbili zimebariki Innocent na Mary waweze kuwa wachumba halali na waendeshe, na kanisa nalo limekubali kwa mamlaka na niliyopewa na kanisa, nami nabariki na kutangaza ya kwamba Innocent na Mary ni wachumba halali tangu sasa.
Amina pale sasa.
Tuwaombee, tuwasaidie, tuwatie moyo. Haleluya. Wakati wanatembea